Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kupungiana mikono. Mtu mmoja ameniuliza swali na amenisisitiza kabisa nilijibu, na mimi nitalijibu kwa haraka. Alikuwa ananiuliza somo la jana, anasema kuelewa mume anaanza kuwa lini? Sasa niseme hivi, Mungu wakati anamuumba Adamu hakumuumba akiwa na upungufu wowote. Adamu kabla hajapewa mke alikuwa tayari ni mume, ila anayesubiri nani? Mke. Na nikatoa mfano ni sawasawa na mapeasi ama maembe ama maepo yako kwenye kapu yanasubiri mtu akafanyeje? Akaliokote lile embe ili ale. Kwa hiyo mwanaume unayenisikia popote ulipo, aidha uko kwenye ndoa, lakini wale vijana ambao bado hamko kwenye ndoa, wewe ni mume wa mtu na una sifa zote, ila kinachosubiriwa tu wa kukuokota, wa kukuchukua ili uwe sehemu yake. Sasa leo tunahama kidogo kidogo, lakini bado tuko na wanaume na mimi nitaomba radhi. Mmoja alinitumia message ananiambia umetupania. Maana na mimi pia ni mwanaume, sijawapania, ila nalisisitiza hili, mimi naamini hivyo. Kwenye ndoa mwanaume akipona, ndoa imepona. Kwa hiyo leo naenda kwa wanawake kidogo, natafuta tu njia ya kupita, lakini bado narudi kwa wanaume. Niwaulize wakina mama, kati ya kazi na mume unachagua yupi? Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, kazi au mume, kati ya hao wawili unatakiwa uchague mmoja. Tulisema kwa mwanaume kazi na mke, niliwaambia kabisa mwanaume anachagua kazi. Je, kwa mwanamke kati ya kazi na mume anamchagua nani? Sasa ukisoma vizuri Biblia yako utakubaliana na mimi. Angalia hawa wawili walivyoumbwa, vitu walivyopewa. Hawakupewa vitu sawa. Kitabu cha Mwanzo 2, 15, 16, 17, 19, 20, 18, 21 mpaka 24. Utaona vitu ambavyo mwanaume alipewa. Cha kwanza, nisikilize hapa unielewe mwanamke unapofanya uchaguzi kati ya kazi na mume. Cha kwanza ambacho mwanadamu alipewa, Mungu alipoiumba dunia yetu, mwanaume sio mwanadamu. Mwanaume alichopewa, Mungu alipokuwa ameiumba dunia yetu, alikuwepo ameumbwa Adamu, lakini Adamu hakuwa na kitu kinachoitwa Edeni, bustani ya Edeni. Nisikilizeni vizuri wakina mama, wa kwanza aliyepewa bustani ya Edeni alikuwa ni mwanaume. Ameumbwa, yuko duniani. Kitabu cha Mwanzo 2 kinaniambia ndipo Mungu akamtengenezea makazi. Kijana unayenisikiliza, usioe kama una kwako. Alafu usianze oh Mungu ataleta. Mbona hakuleta muda wote? Usianze oh Mungu ataleta, tutajijenga pamoja. Simaanishi kwako nyumba yako uliyojenga, ila mwanaume alichoanza kupewa makazi ndio kitu cha kwanza alipewa na Mungu. Kitu cha pili nimekifundisha, akapewa kazi. Alafu cha tatu akapewa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke vitu alivyopewa, nenda kwenye Biblia yako ukasome kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 22. Mwanamke alipoumbwa aliyepewa ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni wakina mama, hukupewa kazi. Hivi kama we ni msaidizi wa kazi, mwenye kazi ni nani? Mbona akina mama mnakasirika? Mbona ni vitu tu vya kawaida? Mwanamke alipoumbwa, alipokamilika, alipewa mwanaume. Mwanamke amepewa vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza alipewa mwanaume. Kwa hiyo wakina mama tunawaomba mtutunze. Sisi ni bidhaa adimu sana. Tunaomba mfanye nini? Mtutunze. Wewe kazi uliopewa ni mimi. Yaani hivi mimi mke wangu huko anakoniona, kazi aliyopewa ni nani? Na ni kweli kabisa, mimi hata nguo sivai mpaka niambiwe. Siku nikivaa mwenyewe mtashangaa. Ni lazima mwenye mwili wake aniambie, baba, shati rangi hii, kiatu hiki, hiki, kwa sababu yeye bidhaa yake ni nani? Kwa hiyo wakina mama mnisikilize, cha kwanza ulichopewa ni mumeo. Na unisikilize vizuri, hiko ulichopewa hakuna mwingine aliyepewa, hata mwanaume hajapewa, maana mwanaume hawezi kupewa mwanaume. Ni wewe peke yako unayemmiliki nani?
Mwanaume. Ndio maana nashangaa kumuona eti mwanaume anaishi na mwanaume. Wewe una matatizo. Kwa sababu aliyepewa mwanaume ni mwanamke. Cha pili ambacho mwanamke alipewa, mwanaume hakupewa, alipewa chakula cha watoto. Alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kutamka majina. Alipewa chakula cha nini? Lakini mtoto wa kwanza mwenye chakula chake mwanaume. Sijui mnanielewa? Ni wakina mama tuko pamoja? Yaani mimi kabla sijampata Christina na Christabella, mimi kwanza ndio nilikuwa mtoto wa kwanza wa nani? Ndio bidhaa ya kwanza ambayo mke wangu alipewa. Lakini ya pili alipewa, ukisoma Mwanzo 1 fungu la 27, Biblia inasema hivi, akamuumba mwanamke na mwanamke kwa mfano wake, akawaambia zaeni mkafanye nini? Huyu mtoto akizaliwa anakula nini? Mungu anapomwangalia Adamu anamuona Adamu kampa vya kutosha, kampa eneo, kampa kazi, kampa mke, usimamizi, kuwa kiongozi, kuwa mwalimu. Ndipo Mungu anamwambia mama, wewe utakuwa msaidizi. Utamsaidia nini? Cha kwanza utakachomsaidia, mfane huyu mwanaume kuwa mwanaume. Nakupa mwanaume kwanza. Cha pili nakupa chakula, maana mimi Mungu nimewaruhusu mkazae. Ni kweli mtazaa, lakini mkizaa mtoto atakulaje? Maana baba hana msosi. Ndipo Mungu anasema hivi, nitakupa msaidizi. Baba, mtoto akipatikana usiwe na shida, yuko nani? Mama ana chakula kwa mtoto. Cha tatu alichopewa mwanamke peke yake, mwanaume hajapewa, ni mfuko wa uzazi. Wanaume wenye mfuko wa uzazi mkono juu. Hivi vitu vitatu, nisikilize mwanamke, ni vya kwako. Hakuna mwanaume duniani mwenye hivyo vitu. Na naomba niiseme hii sentence mbeleni utanielewa. Wakina mama mnaosema haki sawa, lazima ujue unaposema haki sawa unamaanisha nini? Sisi ni kweli tunafanana, lakini niamini ninachokwambia, sisi sio sawa. Na haitatokea siku tukawa sawa. Haiwezi ikatokea siku tukawa sawa. Kama kweli siku mumeo akinyonyesha mtoto mko sawa. Yaani siku ukimwona mmeo kaka kula na mtoto ujue siku hiyo mko. Lakini kama hilo haliwezi kutokea, na kuhakikishia hampo sawa. Ukimwona mumeo naye anaanza kukwambia mwenzio sijaziona. Yaani siku ukute mumeo, yani mimi nimwambie mke wangu, mama watoto mwezi huu sijapata. Ukiona siku nimesema hivyo, shangilia, sema hivi, mimi na mume wangu tuko. Niwasisitize, nitaenda kuwaambia mbele, kuweni macho sana unapojifunza ndoa. Kuna ndoa inavyoeleweka duniani na jinsi watu wanavyoitreat, na mimi siwalaumu, kwa sababu leo nitakuonyesha mbeleni kwa nini watu wanaichukulia ndoa katika huo mtazamo. Maana mimi ninajibu kwa nini watu wanauchukulia ndoa katika huo mtazamo. Angalia, mwanamke alipopewa bidhaa ya kuitunza, ambao bidhaa yake aliyopewa na Mungu ilikuwa ni mwanaume. Akiwa tayari ndani ya bustani ya Eden wako mume na mke. Nisikilize, hakuna mwanaume mwingine zaidi ya Adamu. Mwanamke alipokuwa anahitaji elimu ya aina yoyote, maana ni mgeni, sehemu ambapo alikuwa anapaswa akachukua elimu ilikuwa ni kwa mumewe. Lakini muoneni huyu mama, kafanya shughuli zake, kamaliza, akaanza kuzurura kwenye bustani, akakutana na mchepuko. Wakati anazurura bustanini akakutana na mchepuko, na ameambiwa kabisa ene aina yoyote ya taarifa anayoitaka mwanamke inapatikana kwa mwanaume. Kwa nini? Kazi aliyopewa mwanaume ni kumfundisha mkewe, kumwelekeza mkewe, kumpenda mkewe. Lakini huyu mama akaenda kuchukua maelekezo sehemu ambayo sio nini. Akaenda akakutana na kijamaa barabarani, jamaa akamwambia, dada mzima mzima, eti mume wako amekwambia usio unatembea tembea. Anambia hamna, nitembee ila nisichelewe kurudi. Nyoka anaanza kumuingiza kwenye target. Huyu mama kwa mara ya kwanza alikiuka miko ya maelekezo ya ndoa, akajifungamanisha ndoa isiyo sahihi, ndoa ambayo Mungu hakuikusudia. Huyu mwanamke akawa sasa ana wanaume wangapi?
Nisikilize vizuri. Mwanaume wake wa kwanza alikuwa Adamu, lakini wale mnaonifuatisha siku zote, Biblia nilisoma hapa inasema hivi, Yesu ni kichwa cha mwanaume na mwanamke kichwa chake ni nani? Ni mwanaume. Means Adamu alikuwa anaongoza uongozi wa Mungu kwa mkewe, lakini mwanamke akahama uongozi wa nani? Akahamia kwa mtu ambaye sio stahiki yake. Na ndio maana niwaambieni, samanini, huu uongo mpaka leo upo. Leo hii duniani wanawake mmekuja juu, sisi tunaweza, hakuna kama sisi. Mimi ni mchungaji, naongea na watu wengi, wako akina mama hawana waume, wanaishi na watoto wao, lakini ukikaa naye ukizungumza naye anaonyesha kabisa anahitaji kuwa na mtu, hata kama ni single parent. Mwanaume bado ni mwanaume tu, na unielewe vizuri, sijitukuzi, ila ninakuonyesha ndoa ya kweli iliyoanzishwa kwenye Edeni. Na tatizo lilitokea hapo. Tangu mwanamke amekula tunda, kuna vitu viliongezeka ambavyo havikuwepo. Nenda pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo 3. Nenda fungu la 16 uone kitu kimojawapo kilichoongezeka. Mwanzo 3 fungu la 16. Kwangu mimi linasema hivi, kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 16. Mwanzo 3:16 inasema hivi, mwanamke anaambiwa na Mungu, utazaa kwa uchungu, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Alafu sikiliza anachoongelezewa ambacho hakikuwepo, mume wako atakutawala. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Hiki kitu hakikuwepo. Kwa mara ya kwanza kinatokea hiki kitu ni mara baada ya watu kutoka kwenye ndoa inayostahili, ndoa ambayo Mungu aliiplani, ndoa ambayo Mungu anapaswa tuwe nayo. Walipotoka kwa kosa la mke, wakiwa wako kwenye ndoa nyingine ambayo sio Mungu aliyoipanga. Wakiwa kwenye ndoa hiyo ndio Mungu anawapa agizo ambalo, nisikilize, halikuwepo kwenye ndoa ya kwanza. Mungu ndio akasema hili neno, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, lakini kama haitoshi mume wako atakutawala. Lakini mwanzoni haikusemwa hiyo. Haikusemwa mume atakutawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, utawala wa ndoa ya Eden, mtawala aliyekuwa ndani ya mume alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini utawala wa ndoa ya pili, sasa binadamu ana uwezo wa kutumia utawala wake mwenyewe. Ndio maana leo wakina mama wanasema hivi, tunataka haki sawa. Nisikilizeni wanaume wenzangu, kosa sio mwanamke, kosa utawala umeharibika kwa nani? Kwa mwanaume. Lakini Adamu alikuwa atawali anavyojisikia mwenyewe. Lakini siku hizi kuna wanaume anaishi na mkewe anavyotaka yeye, yaani yeye anavyoamua. Na kuna wanawake wanaishi kama watumwa, kama wafanyakazi wa ndani. Kuna mwanamke mumewe akirudi nyumbani hana amani, hana raha. Mume akiwa kazini ndio mama ana utulivu wa moyo, anasema afadhali amefanyaje. Lakini hiyo sivyo Mungu hakuumba tuwe hivyo. Ni matokeo ya kutoka kwenye ndoa ya wapi? Ndio maana mimi niko hapa, nisikilize, niliwaambia juzi, sijui kuna kitu, mnisamee wale ambao watanielewa vibaya. Ni kitu ambacho sio sahihi. Mimi nikija nikakwambia hivi, mwanamke, mume wako akikwambia kitu, mkubalie. Mume, mpende mkeo, mletee zawadi. Naongea na watu ambao wako kwenye ugonjwa. Hiki ninachokisema kwao sio tiba, lakini hawa watu nikiwaambia hivi, sikilizeni, hapo mlipo sio sehemu sahihi. Ili muweze kuwa na ndoa sahihi, rudini mlipokuwepo. Kipi kimeharibika? Kilichoharibika cha kwanza ni hiki. Mungu alivyotuumba hakusema mimi nikutawale, ila Mungu alinipa mamlaka ya kuwa kiongozi, alinipa mamlaka ya kuwa mwalimu, alinipa mamlaka ya kusimamia familia, sio ninavyotaka, ila Kristo anavyotaka. Kwa hiyo mimi ninapomuona mke wangu simuoni kwa ubabe, simuoni kwa daraja, simuoni kwa kumshusha viwango, simuoni kwa kumuonyesha mimi ni bora kuliko. No, ndoa ya Edeni, mume alipokuwa akimuona mke, nitalisema kidogo kesho, mume alipewa zawadi kubwa mbili. Alipewa kalama ya uwezo ndani yake, lakini cha pili alipewa zawadi ya mke. Yaani Adamu alipokuwa anamwangalia, si mnaona siku ya kwanza alivyomwangalia alivyosema, ndivyo wanaume walivyo. Alipomwona pap mwanamke siku ya kwanza alisemaje Adamu? Ah, mtoto amenyooka. Huyu si wa mchezo, mfupa kwenye mfupa wangu.
Piskari, lelelele lelelele. Na ndivyo Mungu alichokuwa anategemea. Mungu ananiangalia Pastor Peter kwenye ndoa yangu ya Eden nikiwa duniani. Nilisoma hapa fungu, mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama wapi? Maana yake mapenzi ya ndoa yangu katika hali hii ya dhambi na hii hali tulionayo, mapenzi ya ndoa yangu mimi yanapaswa yawe mapenzi ya ndoa ya awali Mungu aliyoianzisha. Kwa hiyo mimi nikiwa na mke wangu sipaswi kutumia hilo neno, lakini nitakwambia kwa nini hilo neno liliwekwa. Kwa nini Mungu alisema sasa utatawaliwa? Niliwaambia mwanzoni wakati natoa utambulisho, kuna njia Mungu aliziruhusu ili zitusaidie kurudi kwenye origin. Kuna vitu Mungu ameviruhusu ili vinapotokea vianze kumfanya mke na mume wakae pamoja, wakubaliane kurudi wapi? Pindi baba anapo misbehave, baba anapokuchukulia sivyo na unavyopaswa, wewe ni mke, kaeni chini, angalieni, alafu jielekezeni kwa pamoja kwenye ndoa ya wapi? Ya Eden. Mwanamke aliambiwa haya maneno mawili, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, na kuanzia sasa mume wako atakutawala. Na kwa sababu hiyo wanaume wengi leo duniani hawana muunganiko na Mungu, hawaihangaiki ndoa ya Mungu, na kwa sababu hiyo wanawafanyia wakina mama mambo yasiyo mazuri. Na wakina mama kwa kufanyiwa mambo yasiyo mazuri, lile neno linalosema hivi, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, nisikilize, sio tamaa ya mwili, ni tamaa ya position, tamaa ya nafasi. Mama anapomwangalia mume katika ndoa iliyoharibika, anamfikiria mume aliyekuwa naye katika ndoa ambayo haijaharibika. Sasa yuko kwenye ndoa iliyoharibika, anapomwangalia mume anamuona sio yule aliyekuwa kwenye ndoa ambayo haijaharibika. Kinachotokea ni kipi? Mama anaanza naye kuihitaji position. Anasema kama ndo hivi, bora tuwe hapo wote sawa, maisha yafanye nini? Yaende. Na ndio maana leo duniani tuna huo wimbo. Hata nyumbani hatuwezi kuwa sawa, lakini tuna huo wimbo. Kwa sababu gani? Tuko kwenye ndoa iliyoharibika. Lakini angalia alichoambiwa Adamu. Adamu naye anaambiwa na Mungu hivi, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo, Mwanzo 3 fungu la 17 na kuendelea. Kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo, kwa sababu hiyo tena Mungu anamwambia Adamu katika Mwanzo 3 fungu la 22, Mungu anasema hivi, Adamu sasa amefanana kama sisi. Maana yake ni nini? Adamu sasa anajiamlia mwenyewe. Mwanzoni Adamu tulikuwa tunamuamlia sisi, lakini sasa hivi Adamu amefanana kama sisi. Adamu amekuwa kimungu kwenye nyumba yake. Adamu mwanaume sasa anataka aabudiwe na mkewe, aabudiwe na watoto wake. Kwa sababu gani? Anataka kutawala. Kwa nini? Kama sisi tulivyo mwanzoni. Kwa nini hakuwa hivyo? Kwa sababu Adamu kichwa chake kilikuwa Mungu mwenyewe. Mtawala wa familia ya Adamu alikuwa Mungu, kwa sababu Adamu alikuwa amejifungamanisha na Mungu. Lakini ndoa zetu za leo, asilimia kubwa wanaume wengi hatujajifungamanisha na Mungu. Na kwa sababu hatujajifungamanisha na Mungu, tumekuwa sisi Mungu ndani ya familia. Niliishi na mzee mmoja, alikuwa jirani yetu. Mpaka tulimpa jina sisi watoto, tulikuwa tunamuita Swira. Mnamfahamu nyoka anaitwa Swira? Swira. Yule baba alikuwa akirudi nyumbani, hakuna ambaye, sio sisi, mama ye. Na kuna wakati haiti. Yaani yule baba akiwa ndani akifanya tu unasikia tumeitika wote. Kaanza mama mwenye nyumba, mme wangu, watoto be, eh. Yaani hapo baba hajafanya chochote, unaona wote tumeitika. Kwa nini? Baba amejisahau, amejijua yeye ni nani? Ni Mungu. Nisikilizeni wanaume wenzangu mnaonisikiliza sasa hivi. Ukihitaji ndoa yako irudi kwenye hadhi Mungu aliyoianzisha, nisikilize vizuri. Usianze kukemea watoto. Usianze kukemea mke. Anza wewe mwenyewe kujipeleka miguuni pa baba yako wa mbinguni. Anza wewe binafsi. Mimi na binti yangu nilikuwa naye hapa juzi. Kuna kitu nilikuwa nakikosea sana. Mama yake alimpangia muda wa kula ni masaa 2 kabla ya kulala. Alikuwa analala saa 7 mchana. Kwa hiyo ukifika muda wa kulala, haka kabinti kangu kanabishabisha. Sasa unajua baba sisi ni wababe. Yaani nilisahau hiyo position. Nikaa najijua kuwa baba ni hey, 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 hey. Kwa hiyo mama yake alipokuwa ananiambia mume wangu hataki kula, mimi naita nikiwa huko nje, we Tina! Yaani mtoto akisikia tu we Tina, mbio anakula mpaka tumbo limejaa, lakini anaendelea. Maana baba amefanyaje? Ukifika muda wa kulala, haka Mtoto kakiambiwa kakalale kanabishabisha, mama yake akisema tu alafu baba, mimi nikisema we Tina kitandani, yule mtoto jua kali ataingia kitandani na shuka juu. Alafu nilivyokuwa mpumbavu, nilikuwa nikiona hivyo najiona kidume. Yaani napita pale sema yeye, alafu namwambia kabisa mke wangu, wewe unawachezea chezea. Mtoto anatakiwa akae kwenye nini? Siku moja nilifululiza makambi, nikarudi nimechoka, nikalala kupitiliza. Nimeamka mida ya saa 3, natoka nje na kakuta katoto kangu kameshika mkanda wa kiunoni ule mdogo wa kina mama, wa mama yake. Kaushika afu anauambia hivi, we Tina, kula chakula. We Tina, nenda kalale. Nilikuwa nyuma yake, nilipiga breki, nikageuza asinione, kimya kimya nikaondoka. Kimya kimya, na sikutaka nione, maana ingekuwa ni nini? Ni shida.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani